A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu watazamaji, katika maudhui yetu ya leo tutazungumzia Uwahabi kama ambavyo wafuasi wake hujiita Ansar Sunna au Salafi. Ni kundi linalojinasibisha na dini tukufu ya Kiislamu ikitokana na imani za kukufurisha, ukatili na mauaji, lililoanzishwa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliyezaliwa mwaka 1703 katika nchi ya Najdi ambayo kwa sasa imeunganishwa na nchi ya Hijaz baada ya vita vilivyomwaga damu baina ya utawala wa Hijaz na kwa Sharifu Hussein, vile vile na ukoo wa Al Saudi, vita ambavyo matokeo yake ya mwisho ilikuwa ni kutekwa Maka na kisha baadaye kuasisiwa taifa jipya linalojulikana kama Saudi Arabia lililoanzishwa rasmi mnamo mwaka 1932. Kuanzia mwishoni mwa miaka ya 60, ufalme wa Saudia ulifungua milango ya kufadhili vijana wa Kiislamu kote duniani ikiwemo Afrika Mashariki na Kati kwa ajili ya kupata elimu ya dini katika vyuo maalum nchini humo. Hapana aliyetambua dhamira ya ufadhili huo uliogharimu mamilioni ya dola za Kimarekani, ghari ya dhana kuwa ufalme huo ulifanya hivyo kama njia ya kueneza dini tukufu ya Kiislamu kote ulimwenguni. Jambo lisilokuwa la kawaida lililotokana na wahitimu wa Kiwahabi wanaporejea nyumbani ni kutumia lugha ya jeuri, kejeli na kukufurisha wafuasi wa madhehebu nyingine zote za Kiislamu na kujitangaza kuwa wao tu ndio Waislamu wa hakika. Jambo hili lilitishia na bado linaendelea kuwa tishio kwa utangamano, amani na usalama, utulivu wa kila nchi duniani, kwani kila mahala alipoingia mhubiri japo mmoja tu wa Kiwahabi ni lazima patokee machafuko na faraka na mikanganyiko baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Kufuatia kukua idadi ya wafuasi wa imani hiyo kuanzia katikati ya miaka ya 1970, hasama baina ya Waislamu ilishtadi kila mahala. Matumizi ya nguvu katika utekaji wa misikiti, fatwa za kukufurisha Waislamu wanaosoma hitima, maulidi, kunuti katika swala ya asubuhi, kusoma talqin, kusoma bismillahi wakati wa swala, na wote wasiofuata imani za Kiwahabi, na kuzusha swali, kwa nini vikundi vyote vinavyotishia amani na vitendo vya kigaidi vinatokana na wafuasi wa imani ya Uwahabi unaoenezwa kwa gharama kubwa na serikali ya Saudia? Swali la pili lililokosa jibu lilikuwa ni hili: wakati sote tunajua Uislamu ni dini ya nasaha, upendo na chombo cha kuleta umoja baina ya wanadamu, lakini mawahabi walihubiri kuwa Waislamu ni wao tu na wengine wote ni washirikina, waabudu masanamu, mahurafi, makafiri na damu na mali zao ni halali kutaifishwa. Sote tunafahamu kuwa ikhtilafu ni rahma na kwamba Waislamu wanatakiwa kuheshimu ikhtilafu zilizopo baina ya madhehebu za Kiislamu na baina ya dini ya Kiislamu na dini nyinginezo zisizokuwa za Waislamu, lakini mawahabi wanazitumia ikhtilafu hizo kukufurisha na matumizi ya nguvu dhidi ya Waislamu wengine na hata kufikia hatua ya kumwaga damu. Mwanamfalme Muhammad bin Salman Al Saudi, waziri wa ulinzi na mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudia, hatimaye ameweka uwanjani siri ya serikali ya Saudia kueneza imani hiyo ya Uwahabi na malengo yaliyojificha nyuma ya mpango huo. Mwanamfalme bin Salman amenukuliwa akisema, Uwahabi ulienezwa kwa ombi la mataifa ya Magharibi yaliyoongozwa na Marekani dhidi ya mataifa ya kambi ya Mashariki yaliyofuata itikadi ya kikomunisti iliyosimamiwa na Rusia enzi za muungano wa Kisovieti, Soviet Union, na wala haikuwa kama tulivyoaminishwa kuwa Wahabi uliletwa ili kunusuru sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kupinga kufuru, hadi kufikia baadhi ya watu kuona ni fahari kujiita Ansaru Sunna kutokana na dhana njema inayowakilishwa na neno lenyewe. Kinyume chake, chini ya mpango huo, mashehe wa Kiwahabi walitumikia matakwa ya maadui wa Uislamu wa nchi za Magharibi, kama ambavyo sasa serikali ya Saudi Arabia inavyobainisha wazi. Mwanamfalme Muhammad bin Salman amenukuliwa akisema, "Spread of Wahhabism was done at request of West during Cold War." Kuenea kwa Uwahabi Kulifanywa kwa ombi la nchi za Magharibi wakati wa vita baridi. Katika mahojiano ya dakika 75 na gazeti la Washington Post la Marekani mnamo Machi 22, 2018, kiongozi huyo wa Saudi Arabia anayehodhi mamlaka ya dola ya ufalme wa Saudia hivi sasa amebainisha kuwa kuenea Uwahabi duniani kulikofadhiliwa kifedha na serikali ya Saudia ni matokeo ya ombi la nchi za Magharibi kuitaka serikali ya Saudi Arabia kusaidia kukabiliana na dola la kikomunisti enzi za vita baridi. Mwanamfalme Muhammad bin Salman aliliambia gazeti hilo kuwa nchi za Magharibi, washirika wakubwa wa ufalme huo, walisisitiza kwa serikali ya Saudia juu ya umuhimu wa kuwekeza katika ujenzi wa misikiti na madrasa katika nchi mbalimbali duniani wakati wa uhai wa muungano wa Kisovieti enzi za vita baridi, ili kuzuia kuenea ushawishi wa uwepo dola la kikomunisti katika nchi za Kiislamu. Lakini hata hivyo, mwanamfalme huyo anasema kwa hivi sasa serikali ya Saudia imerudi nyuma katika mpango huo wa utekelezaji wa jambo hilo na kusema tunapaswa kurudi nyuma. Pia mwanamfalme amesema kwa sasa fedha za kufadhili imani ya Uwahabi kwa kiasi kikubwa kabisa zinatokana kwenye taasisi za Kisaudi badala ya kutoka serikalini. Mwanamfalme bin Salman alisema hayo alipotakiwa kueleza ukweli juu ya tuhuma kuwa serikali ya Saudi Arabia inafadhili makundi ya Kiwahabi ambayo yanatuhumiwa kuanzisha magenge ya kigaidi yaliyo na imani potovu inayoeneza chuki na kutishia amani ya dunia. Kufikia hapo, ni dhahiri Waislamu sote tunafahamu sababu ya mawahabi kuja na mahubiri yaliyotofautiana na yale mahubiri yaliyotolewa na madhehebu mengine yote ya Kiislamu. Wahabi ni magenge yaliyoandaliwa maalum na nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani kuvunja misingi ya Uislamu kwa kujenga farka miongoni mwa Waislamu, lakini vile vile kuvunja umoja wao na kuleta hasama baina yao. Kwa kuwa sasa tuna kauli ya serikali ya Saudia iliyotamkwa na kiongozi wa ngazi za juu kabisa, hapana mjadala juu ya usahihi wa tamko hili, kwani ni serikali hiyo hiyo iliyotoa fedha kuwasomesha, kujenga misikiti na madrasa na kuwapa posho wahubiri wa Kiwahabi kila mwezi. Mashehe wa Kiwahabi ambao kama walivyotumwa wamefanikiwa kueneza fitina na kugawa Waislamu na kisha kuondoa uthabiti wa kiusalama katika nchi zao. Pamoja na kudhihiri ukweli juu ya uhalisia wa imani ya Wahabi, bado kuna maswali ambayo hayana budi kupatikana majibu kuhusu nukta ya kuwa Uwahabi ulienezwa kwa shabaha ya kuzuia kuenea kwa ukomunisti katika nchi za Kiislamu wakati wa vita baridi, enzi za Soviet Union. Hii ni kwa sababu kwanza, hapana uthibitisho wa kisayansi unaoonyesha kuwa Uwahabi kwa kutumia misikiti na madarasa yaliyojengwa kwa fedha za Saudia na kwa amri ya mataifa magharibi ilikuwa ndio sababu ya baadhi ya nchi za Kiislamu kutofikiwa na siasa za ukomunisti. Pili, kufikia tamati kwa ukomunisti na kujumuika katika kumbukumbu za mambo ya kale hakukutokea kama matokeo ya ushindi wa Uwahabi kwa njia yoyote ile. Badala yake, historia inashuhudia kuwa ukomunisti tangu awali ya kuundwa kwake ulianza ukiwa umeambatana na makosa, hasa kwa upande wa siasa, uchumi na itikadi. Hivyo basi, mpango wa kuenea kwake kupitia muungano wa Kisovieti kama taifa kubwa uliambatana na kasoro iliyojitabiria yenyewe kuishi kwa muda mfupi. Kauli ya serikali ya Saudia kwa Uwahabi ulienezwa ili kuzuia ukomunisti ni kauli isiyokuwa na uthabiti na isiyokuwa na ushahidi. Mikhail Gorbachev ni rais wa mwisho wa muungano wa Kisovieti. Amekaririwa akizungumza sababu za kuvunjika muungano huo kuwa ni pamoja na jaribio lake la kutoa fursa ya demokrasia na kutoa nafasi za kiuchumi kwa watu binafsi ili kuboresha hali ya wananchi kupitia sera yake ya perestroika. Na mawili haya, yani mbinu wa demokrasia, uhuru wa mawazo kwa wananchi, hali duni ya kiuchumi iliyosababishwa na serikali kujimilikisha njia kuu zote za uchumi, yalikuwa miongoni mwa makosa mengi makubwa yaliyodhamini kudumu kwa muda mrefu mfumo wa ukomunisti duniani. Nasikitika kwamba wananchi wengi wa Rusia hawakuelewa Ni nini hasa nilipanga kufanikisha na nini nilichofanyikiwa, alisema Gorbachev na kuongeza, kwa nchi yangu na dunia nzima, perestroika ilifungua uhuru na wa ushirikiano na amani. Hata hivyo, nasikitika sikuweza kusimamia hilo hadi likafikia mwisho, alisema Gorbachev ambaye alitangaza kujiuzulu mnamo siku ya Krismas ya tarehe 25 Disemba mwaka 1991 kama rais wa Umoja wa Muungano wa Kisovieti. Baada ya tangazo hilo, siku hiyo hiyo huko Kremlin, ikulu ya Sovieti huko Russia, bendera nyekundu ilishushwa kwa mara ya mwisho, na huo ukawa ndio mwisho wa ukomunisti na wa vita baridi pia. Kwa maelezo haya ni dhahiri hakuna mahala popote panapoashiria mchango wa Uwahabi katika kuzuilika hatimaye kutoweka ukomunisti duniani na kumalizika kwa vita baridi baina ya Urusi na Marekani. Lililo kweli na linaloshuhudiwa kama zao lililopatikana kwa kuenea Uwahabi ni kueneza chuki na hasama baina ya Waislamu, kuanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe katika mataifa ya Kiislamu, na kubwa zaidi kuliko yote ni pale Marekani ilipoamua kuyatumia baadhi ya makundi ya Kiwahabi kuunda magenge ya kigaidi ambayo ni tishio kwa usalama na amani ya kila taifa duniani. Kwa mujibu wa wafuatiliaji wa harakati za Kiwahabi wa nchi za Magharibi kama Julius Capel alivyoandika, akasema Uwahabi ulipata kushamiri katika dunia ya Kiislamu kwa kutumia utajiri wa mafuta, huku Saudi Arabia yenyewe ikiwa na idadi ndogo ya watu ukilinganisha na rasilimali iliyopatikana. Hivyo basi Saudi Arabia ikatumia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 100 za Kimarekani kusambaza Uwahabi ambazo zilitumika kujenga misikiti, madarasa, vyuo, uchapishaji wa vitabu, majarida na kuwalipa mashehe ambao ajenda yao maalum ilikuwa ni kuwachonganisha Waislamu kupitia imani ya Uwahabi. Mbali ya Uwahabi, Waislamu wa madhehebu yote duniani kama kwa karne nyingi wamekuwa wakiishi pamoja kwa amani, heshima na uvumilivu, huku kila madhehebu yakifanya ibada katika misikiti yao. Lakini toka Uwahabi ulipoingia imekuwa ni vita kila nchi na miji waliopo katika kugombea misikiti ambayo wameikuta na kuwakufurisha Waislamu na hata kuharamisha kuoleana baina yao na Waislamu wengine, kukataa kuzikana na kadhalika. Imefikia pahala wakiwaua Waislamu wenzao wanaopinga madhehebu yao, na hilo si ajabu, maana ndivyo alivyofanya Muhammad Abdul Wahabi kuwaua Waislamu wenziwe wote wale ambao hawakukubaliana na imani yake. Kwa kuwa kwa mujibu wa Wahabi, Waislamu wote wasioamini itikadi yao ni washirikina na ni makafiri, na kwa kuwa Uwahabi ni madhehebu mapya yaliyoanzishwa na kuingia katika nchi zetu za Afrika Mashariki katika miaka ya hivi karibuni, ni wazi kuwa kabla ya miaka ya 1970 hapakuwepo hata mmoja katika nchi zetu hadi walipofika wao mawahabi. Haiwezi kuwa kosa kusema kuwa Uwahabi ni dini mpya mbali na Uislamu ambao uliingia katika Afrika, katika pembe ya Afrika wakati ule ule wa uhai wa Mtume swalla salama na kufika Afrika Mashariki zaidi ya miaka 900 iliyopita ukilinganisha na Uwahabi uliozuka miaka ya 1970. Wito wetu kwa Waislamu, wito wetu kwa wale wote wanaoamini Uwahabi hapo kabla, wito wetu kwa wale walioamini hapo kabla kuwa Uwahabi ni Uislamu safi unaotetea sunna na kupinga shirki, hata wakajiita wanusuru sunna, yani ansaru sunna au salafu kama ilivyozuka kwa sasa. Je, bado watabaki kuwa watumwa wa mataifa ya magharibi kwa kutumia jina la Uislamu chini ya anwani ya Uwahabi? Jikomboe ewe Muislamu hivi sasa, rejea katika imani iliyokuwa sahihi, heshimu imani ya kila mmoja wapo, heshimu hitilafu zilizoko baina ya dhehebu moja na jingine, na usishiriki katika kueneza fitina ya ukufurishaji lenye lengo la kuwagawa Waislamu na kuzusha vitafaruku na kuondoa amani katika mahala, katika nchi, katika mji unaoishi. Aidha, ni dharura kwa kila Muislamu kufahamu kuwa Uislamu ni anwani ya amani, utulivu, usalama, ushuari, utangamano na uthabiti kwa mazingira yote ya kijamii na ya kisiasa, na kamwe si katika sifa ya Muislamu kuwa chanzo cha machafuko, vita na mauaji. Wito wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwako wewe Muislamu, kwako wewe na mimi, Ni maneno ya Mtume yasemayo, innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin, Bukhari wa Muslim. Hakika ninyi mmepelekwa duniani ili muwe waja wenye kufanya mambo kuwa mepesi, na wala hamkupelekwa ili kuyafanya mambo kuwa mazito. Bukhari hadithi namba 220 na Nasai namba 56, Imamu Ahmad 7799 na Tirmidhi 147. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi hii imepokewa na sahaba Abu Huraira akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmu'min man aminahu nnasu ala dimaihim wa amwalihim. Hakika Bwana Mtume anasema Muislamu ni yule ambaye Waislamu wanasalimika kutokana na ulimi wake, na mu'min ni yule ambaye watu wote kwa ujumla wao wanapata amani ya damu zao na mali zao kutokana naye. Lakini si hivyo kwa mawahabi. Mawahabi hasa ukitazama katika baadhi ya mataifa kama Nigeria, kuna hao wanaoitwa Boko Haram. Wanaingia katika kanisa, watu wanafanya ibada zao, wanaingia ndani ya kanisa wanawaua. Wamepata kuwachukua mabinti takriban 200, watoto wa shule wameondoka nao, wamewateka nyara, na wanasema kwamba wanakwenda kuwasilimisha, ili hali wanakwenda kuwafanya kuwa watumwa wa ngono na kuwaozesha pasipokuwa hiari yao. Mambo yote haya ni mambo ambayo hayamo katika Uislamu na yanafanyika kwa sababu makundi haya ni makundi ya wazungu walioyaunda kwa ajili ya kuleta machafuko katika nchi mbalimbali ili wao waweze kufaidika na uchumi na kupora mali za nchi hizo. Ni wazi kuwa vitendo vya kujilipua ili kuua watu wasiokuwa na hatia, kuvamia vituo vya polisi na kuua askari ambao kazi yao na jukumu lao ni kuwalinda raia, na kujaribu kuleta msukosuko na hofu katika mataifa mbalimbali na katika miji yetu tunayoishi, ni vitendo ambavyo havitokani ila na mafunzo ya kishetani na kamwe si katika mafundisho ya Mtume wa Uislamu Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.